Ni asubuhi na mapema yapata saa 9 na dakika 45 za alfajiri. Shughuli za usafirishaji wa abiria na mizigo unaendelea katika eneo hili. Katika eneo hili kuna idadi ya magari ya kutosha, makubwa na madogo, kulingana na idadi ya watu wanaoishi katika kata hii ya Nanjirinji. Magari hayo hufanya safari ya kutoka katika kata hii na kuelekea jijini Dar es Salaam, kata ya Masoko na wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Stendi hii mpya imechangamka mno kulingana na pilikapilika zinazoendelea katika majira ya asubuhi, kwani uhitaji wa abiria umekuwa ni mkubwa kutokana na shughuli mbalimbali za kibiashara. Ikumbukwe kuwa kata hii ya Nanjirinji imejizolea umaarufu mkubwa kutokana na ulimaji wa ufuta na uhifadhi wa msitu wa Mbumbila uliopo kijiji cha Nanjirinji A. Licha ya stendi hii kuanza kufanya kazi, kuna changamoto mbalimbali ambazo abiria waliopo eneo hili wanazungumza.
Stendi hapa, lakini hapa kifuko hapa
Ya Mungu yalikuwa wapi?
Mm.
inabidi tu wanani wajaze kokoto. Kifuko hapa gari haikai, panakuwa na maji hapa
Maji.
Hapo panaonekanika
Mm.
hapa, tope lake linatisha.
tope.
Hivi haijanyesha tu, ikinyesha hapo utayaona magari yanavyohangaika.
Ah. Ah, nyie sasa mnajueje au toka ilivyotengenezwa hapa palikuwepo na nili na hayo maji?
Tunajua kwa sababu kifuko si tunapita njia yetu tunaenda Mawelenje huko nani tuna shambani.
Shambani.
Kwa hiyo hapa tunapajua pana hali gani kifuko.
Kwa hiyo kikubwa yawekwe mawe hapa.
Na kwanza uona kule kuko juu.
Changalawe. Changalawe hapa inabidi changalawe hiyo gari yako.
Kwa hiyo ndo nimeambiwa oni yake ndo iko hivyo.
Kufuatia changamoto hii, viongozi wa stendi hii wameeleza mikakati katika kuboresha changamoto hii na kuifanya stendi hii kuwa ya kisasa.
Ya gari.
Hayapiti magari hapa.
Eh.
Huku magari hayaingii.
Sasa mtafanyeje utaratibu, mtatumia mtaratibu gani?
Nasikia serikali watakuweka mawe, wataka kutuletea kifusi cha mawe.
Ah, kwa sababu vifusi,
Watachonga kule, watapeleka kifusi.
vikiweka vifusi itakuwa vizuri.
Eh.
Mwisho nitoe pongezi kwa serikali ya kata hii namna ilivyojikita kuibua vyanzo vya mapato ikiwemo nyumba za kulala wageni, ujenzi wa shule za msingi na miradi mingine inayoendelea kutengenezwa katika eneo hili. Makala hii imeandaliwa na Walid Mwaipopo na kusomwa nami Hadija Mziwanda.
Mbili ya ofisi, si ndio? Haya. Sasa wewe ndio utakuwa shahidi na baba zako wale. Oya haya. Mguu kati hapo, ushamaliza shughuli.
Tunaziacha na ngurunguru, kwa mfano ndio kipindi kile hazijatoka, hii hapa imeshatoka, hujafika popote wanatuzima.
Abiria Lindi jioni. Abiria Lindi jioni.
Unazingua bwana.
Tuondoke moja kwa moja. Mdogo, tukae tuondoke Lindi kwa chafu haraka.